Ujambo, kwa majina naitwa Abedi Jean de la Croix. Mimi nafanya kazi idhaa ya Kiswahili ya Channel Africa, redio ambayo inarusha matangazo yake moja kwa moja kutoka katika jiji la Johannesburg nchini Afrika Kusini. Channel Africa ni redio ambayo inadhaminiwa na shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC. Yaani ni miongoni mwa vituo vya redio 20 vya shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC. Channel Africa inahusika na kutangaza matangazo yake katika lugha za kigeni. Channel Africa ipo idhaa ya Kiswahili, Channel Africa ipo idhaa ya Kifaransa, Channel Africa ipo idhaa ya Kireno, Channel Africa ipo idhaa ya Chinyanja. Channel Africa ilikuwepo idhaa ya Silozi, lakini hiyo ilifutwa wakati wa Uviko 19 kutokana na sababu za kiuchumi, ikabidi idhaa moja iweze kufutwa na ikawa imefutwa, zikawa zimebaki idhaa nne ambazo nimetoka kukutajia hapo. Lakini juu ya hiyo kuna pia idhaa ya Kiingereza ambayo inafanya kazi moja kwa moja na ndani ya kitengo au redio ya Channel Africa. Ni miongoni mwa redio zile za shirika la utangazaji la Afrika Kusini SABC. Shirika hilo hilo la utangazaji la Afrika Kusini ina zaidi ya vituo vinne vya televisheni kama kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, na dhani vitakuwa ni visita hivi. Vituo visita vya televisheni. Kwa hiyo shirika la utangazaji la Afrika Kusini ina vituo 20 vya redio na ina takriban vituo niseme visita hivi vya television. Sasa sisi tupo hapa Channel Africa idhaa ya Kiswahili, na nipo Channel Africa toka mwaka 2019. Nina miaka 5 sasa nafanya kazi nao, na hapa Channel Africa mimi nahusika na nini? Unajua, ngoja nikueleze kitu. Sisi tunarusha matangazo yetu kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa tunafanya matangazo ya kawaida ambayo tunazungumzia sana sana, tunajikita sana sana kwenye masuala ya kisiasa, kijamii na kadhalika. Jumamosi na Jumapili tunaandaa vipindi vya muziki. Jumamosi na Jumapili kuna kipindi ambacho kinaitwa Zilipendwa. Ni kipindi ambacho awali kilikuwa kinajikita sana sana kwenye masuala ya mziki wa kale, kilikuwa kinazungumzia sana sana mziki wa kale, wasanii wa enzi hizo, lakini viongozi walikuja kukaa chini na kusema kwamba kuna vijana ambao vile vile wanafanya mziki ambao ni wasanii chipukizi. Sasa tukisema tujikite sana kwenye maswala ya mziki wa kale au mziki uliopendwa, mziki wa enzi hizo, tuzungumzie wasanii wa kale, hawa vijana wengine tutakuwa tunawaacha wapi? Kwa nini tusiwape nafasi vile vile? Sasa uongozi ukaona kwamba hamna haja ya kutenganisha vipindi, kipindi kimoja kiwe cha wasanii wa zamani, kipindi kingine kiwe cha wasanii wa kizazi kipya. Wakaona tu wote wao wanashirikishwa kwenye kipindi hicho. Ndio maana unakuta kwenye kipindi cha Zilipendwa tunashirikisha aina zote za wasanii. Kuna wale wasanii wa kitambo sana, wa enzi hizo za nyuma sana huko, na kuna wale wasanii wa kizazi kipya. Wote wanapewa fursa, haijalishi jina au msanii mwenye jina au hapana, wote wanapewa fursa. Na hilo ndo limenileta hapa nije nikuzungumza na wewe. Kila Jumatatu hadi Ijumaa mimi nahusika na kuandaa matangazo, yani production. Chochote kile ambacho unakisikia kinaruka hewani kwenye maktaba zetu, mimi ndo nakiandaa nikishirikiana na mkubwa wangu wa kazi ambaye ni Nixon Katembo. Tunashirikiana kwa pamoja. Yaani chochote kile ambacho unakisikia kinaruka hewani, mimi ndo nakiandaa. Yaani kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Sasa Jumamosi mimi naandaa, lakini pia natangaza. Naandaa na naruka hewani mwenyewe na kipindi cha Zilipendwa. Na hicho ndo kimenileta hapa nije nizungumze na wewe. Wewe kama ni msanii, lakini pia wewe kama sio msanii, lakini ni mjasiriamali, unafanya vitu vya maendeleo, vitu vya kusaidia jamii, vile vile tunawapeni nafasi vile vile na ninyi ya kuweza kuzungumza. Kwa hiyo wewe kama ni msanii au mjasiriamali na unataka kupewa fursa kushiriki katika vipindi vyetu, haswa hiki kipindi changu ambacho mimi nakifanya kila siku ya Jumamosi, usisite kuwasiliana nami. Wasiliana nami, niandikie in private inbox, Niachie ujumbe wako hapo kama unataka kupewa fursa, au kama unajua mtu ambaye ni msanii au ni mjasiriamali na ukatamani vile vile aweze kusikika kwenye viunga vyetu, haina shida, wasiliana nami, atapewa nafasi bila malipo yoyote. Unaweza kuniachia ujumbe wako kwenye ukurasa wangu wa Facebook ambao ni Abedi Jean de la Croix, lakini pia unaweza kuniachia ujumbe wako kupitia namba ya redio ya WhatsApp. Kama upo Afrika, kama upo nje ya Afrika Kusini, unaweza kuanza na alama ya kujumlisha 276055259254. Hiyo sio namba yangu, ni namba ya redio. Wewe ukiacha ujumbe hapo, mimi nitauona na nitaufanyia kazi. Kwa hiyo niachie ujumbe wako Facebook hapa hapa, either unaweza kuniachia ujumbe wako kwenye namba hiyo ya WhatsApp ambayo nimetoka kuitaja hapo. Lakini pia kuna wale wasanii, kumrazi sio wasanii, lakini pia kuna wale wasikilizaji wetu ambao wanatusikiliza nje ya Afrika Kusini huko, ambao wanakuwa na changamoto sana za kutupata. Ni kwamba unajua, awali miaka ya nyuma Channel Africa ilikuwa nasikika kwenye masafa mafupi, short wave, lakini mfumo huo ulifutwa na wakaingiza Channel Africa kwenye masafa ya FM. Sasa kwenye masafa ya FM kula ambako tunasikika sana kabisa, kula ambako tunasikika sana kupitia redio wa shirika, kwa sababu kwenye masafa ya FM tunasikika kupitia redio wa shirika ni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuna redio washirika wengi sana huko. Huko tunasikika kabisa, Kivu Kusini, Kivu Kaskazini, Ituri na kadhalika, huko tunasikika kwa kishindo kabisa. Lakini kuna nchi kama vile Tanzania si sana huko. Kuna nchi kama vile Kenya na mahali pengine Afrika huko si sana kabisa. Kwa hiyo kama upo tofauti na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aidha kama unakopatikana wewe unatupata kwa tabu, ngoja nikwambie kitu. Ingia Play Store, chukua simu yako, ingia Play Store, andika SABC Plus. Kuna application moja pale ya redio, andika SABC Plus utatupata. Ukishapakua hiyo application, tafuta Channel Africa utatupata kabisa mubashara. Au unaweza kuingia kwenye internet, andika www.channelafrica.co.za, hapo utatupata bila nuksi kabisa. Nategemea utaenda kufanya hivyo, mpenzi msikilizaji. Niko hapa kwa ajili yako, wasiliana nami na wapendeni nyote. Salute.